Muhammad, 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 Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wa watazamaji wetu wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi hichi cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kilichopita tuliona hatua alizopitia Umar ibn Khattab katika kumuozesha binti yake, kumtafutia mume binti yake, na hatimaye juhudi zake zilifikia sehemu nzuri baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa binti Hafsa ambaye alikuwa amefiwa na mumewe akiwa na binti wa miaka 20. Katika mafunzo tuliyoyapata katika kisa kile kilichopita ni kwamba mzazi ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba binti yake anaolewa mahala salama, mahala pazuri, mahala ambapo atakirimiwa, atatunzwa, mahala ambapo ataweza kuzaa na kulea kizazi kizuri cha Uislamu. Wazazi tusiwatupe mabinti zetu, tusiwatupe tu kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Wazazi wengi hivi sasa hawaangalii isipokuwa yule ambaye ana pesa. Naweza kwenda mtu mwema kabisa kuposa kwake, imamu wa msikiti, mashallah, ana dini, ana tabia, lakini bahati mbaya kipato chake sio kikubwa sana, labda ndo anaanza maisha. Mzazi anafikiria gharama alizotoa za kumsomesha binti yake sekondari, amemsomesha na chuo kikuu, anapiga ni mamilioni ya fedha. Hizi fedha zote nimewekeza kwa binti yangu, halafu leo akaanze maisha tena na mtu ambaye hata nyumba hana, gari hana, kazi nzuri labda hana. Kwa hiyo mtu anafikiria madiat, vitu vya kidunia, bila kuangalia kwamba mtu ambaye Allah amemkirimu kuwa na dini nzuri, akawa na akhlaq njema, atamtunza, atamkirimu, atamheshimu, ataishi na binti yako kwa furaha, na watawalea watoto wao katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye itakuwa ni familia bora katika familia za Kiislamu. Lakini leo vipimo na vigezo vya watu katika masala haya vimebadilika. Leo vipimo vya watu havipo katika utu na thamani ya ubinadamu wa mtu. Vipimo vya watu vipo katika vitu. Mtu anamiliki nini? Ana kitu gani? Utakapokuwa unamiliki wewe vitu vya kidunia, labda unamiliki mali na nyumba zako, magari yako na biashara zako nzuri, akaunti zako benki zimekaa vizuri, hata ukiwa mzinifu, yani mtu wa michepuko unajulikana kabisa mjini, ukawa huswali swala tano, ukawa labda mpaka masuala ya ulevi unayo, lakini kuna baadhi ya wazazi watatafuta sababu za kukutetea kwamba yule bwana akimwoa binti yetu, binti yetu atambadilisha bwana, binti yetu tumemsomesha dini, akienda kwake pale basi atampa mawaidha, watakaa watasomeshana, utakuta kijana amebadilika tu, sasa hivi amekuwa mcha Mungu. Yani hizo zote ni hoja za kishetani za mtu kutafuta dunia, kwa sababu anahisi kwamba binti yetu akiolewa pale na sisi nao hadhi yetu katika jamii itanyanyuka na tutakuwa ni watu ambao tunatajika kwa sababu mkwe wetu ni fulani, na tukiwa tuna shida ndogo ndogo zile basi atatukamilishia mara moja. Kwa hiyo tumekwisha jiwekea insurance ya maisha yetu kupitia kwa atakayemuoa binti yetu. Kumbe maskini ya Mungu, atakayemuoa binti yenu baada ya kukaa naye kwa muda, kwa sababu hana dini, hataona thamani yake, na binti naye hataweza kuishi pale kwa raha, itakuwa kila siku ni kero, kilio, majanga. Ile peace of mind, ule utulivu ambao binti yenu alikuwa anatakiwa kuupata atakuwa hana, na kila siku atakuwa anarudi kwenu kushtaki. Mwisho wa siku mlichokitaka hamkipati, na matokeo yake mnakuwa mmemhasarishia binti yenu maisha yake yote kwa sababu ya kuangalia material na kutoangalia ule utu wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo Omar ibn Khattab ametupa fundisho kubwa sana kwamba mzazi ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba binti yake anaingia katika nyumba gani.
Na hususan kama anamuelewa binti yake na baadhi ya madhaifu yake madogo madogo, anajua kabisa kwamba akimpeleka kwa mtu ambaye anafahamu dini atajua na atakubaliana naye, na yale madhaifu atakuwa ameyasamehe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafruku mu'min mu'mina in radiya minha khuluqan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Muislamu asimchukie mke wake, muumini wa mwanamume asimchukie muumini mwanamke mke wake. Kwa sababu gani? Akichukia tabia moja ambayo sio nzuri kwake, atapendeshwa na tabia zingine nyingi ambazo ni nzuri. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Kwa hiyo mzazi anatakiwa anamfahamu binti yake, lakini amtafutie binti yake mtu ambaye ana uhakika kabisa, labda tu shetani aingie katikati, ana uhakika kabisa kwamba atamkirimu binti yake, wataishi katika maisha ya amani na furaha, hata kama kipato chao si kikubwa sana, lakini kitu cha muhimu sana ni saada, happiness, mtu kuwa yuko happy katika maisha yake, mtu kuweza kukubali maisha aliyokuwa nayo na kuwalea watu wake katika misingi ya dini, na muhimu zaidi ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Umar alionyesha fundisho kubwa sana katika tukio hili la kumtafutia binti yake Hafsa mume. Sasa katika kipindi hichi ndugu zangu, tuzungumzie vile vile kwa mukhtasar matatizo ambayo aliyapata Hafsa. Ni matatizo makubwa, yani katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke aliyopata matatizo makubwa sana alikuwa ni Hafsa. Na inawezekana kama tulivyozungumza mwanzo, kutokana na ile tabia yake ya ukali ukali na mengineyo, na anapokuwa ni mkali maana hata wivu wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa wivu alikuwa akishindana yeye Hafsa na Bi Aisha radhiallahu anha, wote mabinti wawili wa marafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kutoka kwa Umar anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsa thumma raja'aha. Allahu akbar, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa talaka Hafsa kisha akamrejea. Vitabu vingine vya historia vinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuacha mke miongoni mwa wake zake. Lakini kusema kweli, kwa utafiti niliofanya wakati naandaa kipindi hichi, wanachuoni wengi wa Kiislamu wamekubaliana riwaya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa talaka moja Hafsa binti Umar radhiyallahu anhuma. Na hili ni tukio kubwa katika matukio ambayo yametokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba imefikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa talaka. Alikireka sana katika jambo hilo. Na hii hadithi imepokewa na Imam Abu Daud wa Ibn Majah wa Nasai na Al-Hakim fi al-Mustadrak, lakini vile vile ni hadithi sahihi, hasanahu al-Hafidh Ibn Hajar. Ibn Hajar naye ameizungumzia, wa sahahahu al-Albani, na Imam al-Albani vile vile ameisahihisha hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuacha Hafsa hiyo talaka moja. Kwa hiyo baada ya kurejea na kupitia vitabu vingi, kauli yenye nguvu ni hii ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuacha Hafsa kisha akamrejea. Lakini katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Anas radhiyallahu anhu, Anas na tunamfahamu sasa hivi, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema lamma talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Hafsa amara an yuraji'uha faraja'aha. Yeye akaongeza zaidi. Sasa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwacha Hafsa, aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliamrishwa amrejee, kwamba mrejee Hafsa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejea. Rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Katika riwaya nyingine katika al-Hakim vile vile fi al-Mustadrak anasema hadithi ya Qais ibn Zaid, jaa Nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala li Jibril alaihi salam, Jibril alayhi salam amekuja akaniambia, raji Hafsa, mrejee Hafsa ambayo umemwacha, fa innaha sawama qawama, kwa sababu Hafsa ni mwingi wa kufunga. Hafsa alikuwa anafunga funga zote za sunna zote unazozifahamu wewe, Hafsa alikuwa anafunga. Qawama, alikuwa anasimama usiku kuswali swala za usiku. Wa innaha zawjatuka fil janna, na hakika Hafsa ni mke wako wa peponi. Hasanahu al-Albani fi silsilat as-sahiha, ni hadithi ambayo Imam Albani ameisahihisha katika silsila hadithi sahiha kwamba hii nayo ipo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, tunaona hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa talaka moja Hafsa, lakini akaamrishwa amrejee. Na katika riwaya zingine Mtume anasema nimeijiwa na Jibril alayhi salam nikaambiwa mrejee Hafsa. Sababu za kumrejea ni nini? Sawama, mwenye kufunga funga zote za sunna, wachana za faradhi, za sunna zote anazikamilisha. Qawama, anasimama usiku kuswali, na kwamba Hafsa zaujatuka fil janna, Atakuwa ni miongoni mwa wake zako walioko peponi. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni manzila kubwa sana na ndugu zangu Waislamu kwa huyu mama yetu Hafsa binti Umar ibn al-Khattab. Ndugu zangu, hii hadithi inatuthibitishia kwamba hakuna mtu aliyokamilika, na ile hadithi niliyozungumza katika kipindi kilichopita, la yafruku mu'min mu'minatan, asimchukie muislamu mwanamume kumchukia mwanamke, in kariha minha khuluqan, akichukia tabia fulani, radhiya minha akhar, lazima kuna zingine nzuri anazo zinazomridhisha. Hafsa inawezekana alikuwa na tabia ambazo ilimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kutoa talaka, lakini kuna tabia zingine ambazo Mtume alikumbushwa na Jibril alayhi salam, unamwachaje mwanamke wa aina hii? Sawama, anafunga funga zote za sunna, qawama, anasimama kuswali usiku na sifa za uchamungu. Mke wako wa peponi utamwachaje kwa sababu ya hilo kosa ambalo umelifanya? Inawezekana ni kosa kubwa, lakini fiqh almuwazanat, alipima ile fiqh ya balancing kwamba yapi. Sisi katika maisha yetu ndugu zangu hatupimi hivyo vitu. Wallahi unamkuta mwanamke mzuri kabisa, tabia zake nyingi njema kabisa, lakini ana kasoro fulani. Inawezekana ulimi wake mzungumzaji sana, akikasirika anasema sana, basi ukachukulia ndio hiyo ndio makosa makubwa, ulimi mrefu sana, ana maneno mabaya sana, huyu sio mke wangu. Lakini mambo mengi mazuri, anakulelea watoto wako vizuri, anakutunza vizuri, anafanya ibada zake. Huwezi kupata mwanamke perfect, huwezi. Na mwanamke naye huwezi kupata mume perfect. Ni lazima mtu ujaribu kubalance kati ya mazuri ya mwenzako na mabaya ya mwenzako, na je, mazuri yake ni mengi kuliko mabaya, ili uweze kutoa hukumu sahihi. Lakini watu wanatoa talaka, ukiwauliza ukimuuliza yale mazuri anakutajia mengi, hana shida, hana shida, hana shida, hana shida, hana shida. Shida iko wapi? Iko hapa tu. Sasa huwezi kupata mtu ambaye amekamilika, ni lazima tujue tunavumiliana vipi. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbushwa na Jibril alayhi salam, na sisi tunakumbushwa kwamba wake zetu au wanawake wanakumbushwa waume zao wanazo sifa nyingi nzuri, wanaweza kuwa na kasoro ndogo ndogo walizokuwa nazo, wajaribu kuziangalia na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakasameheana. Lakini wanachuoni walichimba sana kutaka kujua kwamba sababu hasa iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam amwache Hafsa ni ipi. Kusema kweli wamezungumza mambo mengi, haikupatikana sababu hasa ambayo wanachuoni wote wamekubaliana. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema sababu inatokana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tahrim ambayo tulisoma siku za nyuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kwa siri na baadhi ya wake zake. Wanasema mmoja katika alizungumza naye kwa siri alikuwa ni Hafsa. Falamma naba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimdhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, alielewa baadhi ya mazungumzo yale na mazungumzo mengine akayafumbia macho. Falamma naba'aha bihi qalat, alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfahamisha huyu mwanamke kwamba mbona nimeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hizi habari zimetoka na umezitoa wewe. Qalat man anba'aka hadha, nani amekufahamisha kwamba hii siri imetoka? Qala nabba'ani al-alimu al-khabir, aliyonifahamisha ni mwingi wa elimu, wa elimu, mjuzi na mwingi wa habari. Sasa wanachuoni ndio wakasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Hafsa siri na akamwambia hii ni siri usiitoe, lakini Hafsa akashindwa kukaa na ile siri, na ilikuwa inahusiana na maswala ya wake wenzake. Kwa kauli za baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa ni ishu ya Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya alikuwa ni miongoni mwa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaria aliyopewa zawadi na Muqawqis mfalme wa Misri. Kwa hiyo ilitokea sehemu Hafsa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kama vile wametatizana kuhusiana na swala la Maria al-Qibtiyya, baada ya kumkuta Maria al-Qibtiyya yuko nyumbani kwake anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaapiza kwamba mimi Maria al-Qibtiyya sasa hivi tena sitashughulika naye wala sitamsogelea. Ilikuwa ni siri, akamwambia lakini usimwambie yoyote haya ndio yazungumza. Inasemekana kwamba Hafsa akaitoa ile siri kwa Aisha, ikaanza kuenea, na Allah subhanahu wa ta'ala akamdhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siri uliokuwa umeizungumza kwa moja wa wake zako iko nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo lilimkera, lilimuudhi, kwa sababu ilikuwa ni siri aliyompa aihifadhi, lakini Hafsa akaitoa nje, na ikawa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa talaka moja na kumrejea. Hapa vile tunajifundisha ndugu zangu kwamba siri za ndani hazitakiwi kutolewa, na mwanamke kutoa siri ya ndani au mwanamume kutoa siri ya ndani inaweza ikapelekea hata kupewa talaka, kwa sababu ni moja katika madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakaripia madhambi ya kutoa Siri. Na akasema hakika kiumbe mbaya kabisa ni yule ambaye anakuwa yuko labda na mume wake na wamepeana siri, kisha huyu anaitoa siri nje na huyu anaitoa siri nje. Hawa ni miongoni mwa viumbe wabaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Hafsa, kwa mujibu wa kauli za baadhi ya wanachuoni, kuna siri nyingine zimefichika hapa, wanasema sababu ilikuwa ni hii. Lakini fundisho jingine ambalo tunalipata ndugu zangu Waislamu kubwa sana, sio lazima unapomwacha mwanamke utoe siri zake. Sisi wanaume tuna matatizo sana. Mtu anampa mwanamke talaka na mwacha, halafu anataka kujustify talaka yake kwamba nimemwacha bwana, kwanza mchafu hivi, haogi, maneno mengi, hatunzi watoto, hajui kupika, sijui na hivi. Yani wewe umeshamwacha, mwache na siri zake akae nazo. Kuna shida gani ya kutoa siri za mwenzako? Hali kadhalika wanawake ambao wanadai talaka kwa waume zao, kama hajampa au hajaachika, anatoa siri zote, siwezi kuishi naye mimi, yuko hivi, anachepuka, sijui anafanya, huna ushahidi wote. Sasa sio nzuri kwa wanandoa. Inawezekana nyinyi mna watoto, heshimuni watoto wenu. Kwa nini mnatoleana siri? Kwa sababu siri ya mwenzako unaitoa ni siri ya kuaibisha watoto wako na familia yako ambayo unayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapata mafundisho mengi katika kisa hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwacha Hafsa kisha kumrejea. Insha Allah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyozungumza tuyaingize katika matendo yetu ya kila siku, adumishe ndoa zetu, atupe subra za kuweza kuishi na wenza wetu. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.